Taifa ya Bima Afya ni shirika la umma na limeanza kazi zake Julai mosi mwaka 2001. Awali ilikuwa inatoa huduma kwa watumishi, huduma za bima afya kwa watumishi wa serikali kuu na wategemezi wao. Lakini sheria hiyo imefanywa marekebisho mara kwa mara ili kuweza kukidhi matakwa ya kuwajumuisha wanufaika wengi zaidi. Kwa hiyo sasa hivi mfuko wa Taifa wa Bima Afya haulengi tu watumishi wa umma, lakini sasa hivi unamlenga kila mmoja. Kwa kila mmoja sasa hivi ni mnufaika wa mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Ulianzishwa kufuatia mabadiliko katika sekta ya afya, ambapo sasa ililazimu kuwe na uchangiaji wa gharama za matibabu. Kwa hiyo bima ya afya, mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ukaanzishwa kama njia utaratibu madhubuti wa uchangiaji na upatikanaji wa huduma. Kumbuke wakati huo kuchangia ilikuwa unaenda unatoa fedha hospitalini, lakini sasa tunatafuta njia mbadala ambayo ni madhubuti na ni endelevu. Kwa hiyo mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni suluhu kwa hilo. Lakini pia ilikuwa kujengea uwezo wa kifedha vituo vya kutolea huduma. Tunajua vituo kwa kipindi hicho sio kila mmoja ambaye angeweza kutoa fedha taslimu, lakini kwa kutoa huduma kwa wanachama wa mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, vituo vina uhakika wa kupata malipo na kuweza kujiendesha. Lakini kushirikisha pia sekta isiyo ya umma, kwa maana ya kwamba vituo vya binafsi na vya mashirika ya dini katika kutoa huduma za matibabu. Lakini hii bima ya afya tofauti na nyingine imejengeka katika misingi ya mshikamano wa kijamii, social solidarity, na ndio maana bima ya afya inaitwa social health insurance, haitengenezi faida, kwa maana ya kwamba sisi tunachangiana gharama, mchango wako na mchango wangu tunaweka katika kundi moja, katika kapu moja, na anapougua mmoja wetu basi michango ile inatumika kwa ajili ya kumtibia. Lakini pia tunafidiana majanga, kwa maana ya kwamba wenye kipato kikubwa wanafidia wale ambao wana kipato kidogo, lakini wale ambao wanaugua wanatibiwa na michango ya wale ambao hawaugui mara kwa mara. Na mifuko ya bima ya afya ya umma huendeshwa kwa lengo la kutoa huduma na wala sio kutengeneza faida.
Wanahabari ni sisi tuna changamoto nyingi sana kwenye tasnia hii ya habari, na taasisi nyingi zimekuwa zikitutumia kwa ajili ya kutoa elimu, lakini sisi wenyewe hatunufaiki na zile taasisi zinazotutumia. Kwa mfano, mahali pengine NHIF haiwezi kufika, lakini sisi kama wanahabari huwa tunafika, aidha kwa njia ya redio au television tunafikisha hizi habari, lakini binafsi sisi hatunufaiki. Kulikuwa na vile vifurushi vya mafungu ndani makundi kama shilingi 76,000, na sisi kama Mbeya Press tulikuwemo humo, lakini vilivyofutwa kwa kweli sisi tumekuwa ni wahanga, kwa sababu kwanza wengi wetu kama wanahabari hatuna kile kipato cha kudumu. Wengi, taasisi nyingi huwa zinalipa wengine kwa story. Sasa kama unalipa kwa story, inaweza kafika mwisho wa mwezi una story mbili au tatu, na story moja shilingi 3,000. Kwa hiyo kumudu kulipa hiyo bima inakuwa ni ngumu kidogo. Sasa tunaomba tungefikiriwa kama wanahabari, kwa sababu tunafanya kazi pamoja na nyie, kirudishwe kile kifurushi cha shilingi 76,000 angalau na sisi tukaona tunanufaika na elimu hii tunaenda kutoa kwenye jamii.
Cha kwanza mimi nilikuwa ni swala hili la vifurushi. Mimi nilikuwa naona kwa mtazamo wangu, lakini kwamba Tanzania tuko asilimia labda milioni 55. Sasa kwa kiwango cha chini, mimi kwa maoni yangu, kusudi tuwafikie watu wengi zaidi, walau kwa kila mtu Tanzania angeweza kuchangia 100,000 moja, tungeweza kuwafikia wengi zaidi kuliko kiwango cha chini cha 192,000. Yaani tungewafikia wengi tukapata pesa nyingi zaidi kuliko ambavyo tunaenda kwa sasa hivi.
Huyu ambaye mmemlenga hasa kwenye hivi vifurushi ni mwananchi wa aina gani? Mwananchi wa kipato kipi hasa mmemlenga? Lakini kwenye suala la umri nako naona kuna sijaelewa vizuri. Kadri umri unazidi kwenda ndivyo na vifurushi vinazidi kuwa vikubwa. Tunafahamu pia sera ya taifa ni afya bure kwa wazee. Sasa sijafahamu kwa vifurushi hivi kwa huyu mzee mnamsaidiaje?
Mtu anakuwa na kifurushi hiki, sijavikariri majina, cha 192,000 akakilipia kwa uaminifu, lakini tatizo kuja kumpata, inaonekana ugonjwa wake unaangukia kwenye kifurushi cha milioni 1 ina ngapi huko, thamani yake inakuwaje? Ana kadi lakini hawezi kutibiwa kwa sababu maana napata shida kwamba mtu anakuwa mganga wa kienyeji kwamba mwaka huu mimi nitaugua ugonjwa huu, kwa hiyo nilipie kifurushi hiki, au mwaka huu Ugua hiki, maana pia unaweza ukalipia. Mimi ninapojua bima ya afya kwamba tunachangia tukiwa na afya njema. Tunapokwenda tunapougua ndio tunakwenda kupata matibabu kulingana na jinsi tulivyokushachangia. Sasa mimi nimechangia kifurushi cha 192,000. Nakuja kuugua nakuta ugonjwa wangu unaangukia 390,000 na kitu. Kwa hiyo inaonekana hata kadi ndio nayo ya bima ya afya ni garasha tu ambalo haliwezi kunisaidia. Sasa hapo hilo mnamsaidiaje mtu ambaye amelipia kifurushi hiki lakini ugonjwa wake kwa sababu yeye hakutabiri kwamba ataugua nini, ugonjwa wake unaangukia kifurushi kingine, msaada wake uko wapi?
Ikiwa kama mimi nataka kujiunga leo na sijafahamu nitatumia muda gani ama itachukua muda gani mimi kuanza kuitumia ile bima yangu sasa, na baada ya kuchukua huo muda, kama itakuwa ni ndani ya siku 30, ikatokea katika zile siku 15 nikaanza kuumwa, zile fedha zangu tayari nimeshatoa, nini ambacho mtaweza kunisaidia kwa mtu ambaye tayari nimelipia lakini ninaambiwa zile siku 30 mpaka ziishe ndio nianze kutumia ile bima?
Afya ni mfuko wa kijamii, na kama ni mfuko wa kijamii yuko kwa ajili ya kusaidia watu, lakini tumeona kuna uwekezaji mkubwa sana wa miradi mikubwa badala ya kwenda kwenye afya, na hii imekuwa ikiwakatisha wanachama wengi, kwa sababu sisi kama ni watu wa habari tunakutana nao ambao ni watumishi wa umma, wanashangaa kuona bima ya afya ambayo iko kwa ajili ya kusaidia watu kwa ajili ya matibabu imejielekeza kwenye kuwekeza miradi mikubwa, na mwisho wa siku watu wengine hata ukienda kwenye vituo vya afya wanaambia dawa, kuna changamoto ya dawa, kuna changamoto ya nini, vitu vinakuwa vipi. Sasa sielewi kwa nini bima ya afya imeamua kujielekeza kwenye miradi mikubwa badala ya kuwekeza kwenye afya za binadamu ambao ndio lengo kuu.
Sisi ni wanahabari, lakini asilimia kubwa ni wajasiriamali. Na nichukulie mfano tu, mimi mjasiriamali nachoma mahindi, mtaji wangu ni 20,000. Kifurushi kidogo kidogo kabisa ni kifurushi cha Najali 192,000. Utaratibu upoje wa kulipa? Natakiwa kulipa yote au nalipa kidogo kidogo nimalize ndani ya mwaka mmoja? Hilo ni la kwanza. La pili, mimi naishi peke yangu, nimejiunga na kifurushi cha 192,000. Kabla mwaka haujaisha nimeoa, tuko wawili. Utaratibu ukoje wa kuupdate?
Lazima tuelewe kwamba mfuko una namna mbalimbali ya kujumuisha watu kutokana na makundi, ili mwisho wa siku waweze kujumuisha katika utaratibu huu. Kwa hiyo sio kwamba vifurushi ni kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo mfuko umeangalia makundi yale ambayo kweli yanahitaji huduma, na kupitia mfumo wa bima ya afya kwa umoja wao wanaweza kumudu gharama za matibabu. Na hii yote tumeyafanya haya kwa kuangalia kwamba ili watu wasiweze kupoteza mitaji yao, kwa maana ya kutumia mitaji katika kupata huduma, basi watumie mfumo wa bima ya afya ili mitaji yao iwe salama. Na ndio maana tunakuja na hiyo mikakati ya makundi mbalimbali. Kwa hiyo hata wanahabari, kama mlivyosema hapo nyuma, kulikuwa na utaratibu ule wa kikoa. Utaratibu ule ulilenga wajasiriamali, lakini kwa bahati mbaya watu wengi waliojiingiza katika ule mfumo walikuwa sio wale walengwa. Kwa hiyo tumefanya mapitio na tutakuja na mfumo ambao pia utaingiza makundi mbalimbali kwa utaratibu utakaojulikana kama umoja, ambao utakuwa ni nafuu nje ya mfumo huo wa vifurushi.
Press Club kujumuishwa NHIF. Imezungumzwa, tujasema tu kwenye yale makundi ya mamalishe, labda tungeyataja yote, lakini Press Club mnaingia pale, sababu mwanzoni tulisema ni wajasiriamali wadogo wadogo wanaofanya shughuli za kiuchumi, wenye vikundi vilivyosajiliwa, wana leseni ya umoja wao. Nyie sijui kama mna leseni ya umoja wenu ya biashara kama wafanya biashara. Kwa hiyo kuna vigezo, wale wanakuwa wamesajiliwa mpaka TRA wanajulikana. Sasa sijui nyie kama mmesajiliwa TRA. Ndio maana kwenye ule utaratibu tuliona kwamba kuna makundi tumeingiza ambayo hayastahili. Kuna kundi moja mfano Moshi, waliingia matajiri wote wa Moshi wakaingia kupitia vile. Sasa wale tumewakwamua kule, tumewatoa waingie kwenye vifurushi. Lakini mwandishi wa habari aingie kwenye kikundi chake, tunaita Umoja Afya, mama ntilie, boda boda, sijui wapagazi wa milima, mnafahamu watu wanaitwa wapagazi, waingie kupitia utaratibu kama umoja na tuwatambue kupitia umoja wao. Ndio maana tuliua masuala ya vikoa, sababu kule ilikuwa ni zoa zoa. Kwa kule tumebakiza vikundi na ndio tunavitambua kufuatana na shughuli zao. Boda boda tutaenda boda boda afya, watakuwa na kadi yao. Kama tuna uwezo wa kubadilisha simu tunakuwa nazo 500,000. Au tunasema taifa hili la watu ambao hawana fedha. Tunaandamani effort zote za serikali kukwamua watu kwenye uchumi. Gharama za simu tunazo, simu kila siku.
Sitaki kuamini kama kuna mtu anunua kifurushi chini ya shilingi 500 kwa siku hapa ndani. Eh? Tunazungumza tu ndani, tuzungumze ukweli. Eh? Eh?
Ndio hizo za kutumiwa.
Hata mishahara si tunalipwa jamani. Sasa nirudie kwenye gharama. Unaweza ukasema hizo gharama ni kubwa, lakini hizo gharama tukishazipokea ndizo fedha tunazoenda kulipia kwa ajili ya matibabu. Wanahabari, kwanza nitumie fursa hii kuendelea kuwashukuru kwa kutumia muda wenu mzima siku ya leo kukaa na sisi hapa kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Ni kweli Watanzania wengi bado wanahitaji elimu kubwa kuhusu masuala ya bima ya afya. Na hili sisi tumeliona sio Watanzania tu, makundi mbalimbali wakiwemo wanahabari. Naamini kabisa wengi wetu tulivyoingia si sawa na tunavyotoka, si ndio jamani? Si ndio? Tulivyoingia si sawa na tunavyotoka. Kwa hiyo kwetu sisi inatupa chachu ya kutoka na kutoa elimu kwa makundi mbalimbali. Napata picha tu zaidi, na ndio maana napenda sana kuongea na wanahabari. Napata picha zaidi kwa mwanahabari ambaye haelewi yote haya tuliyoongea leo. Alafu anakaa chini na kalamu yake anaandika kuhusu bima ya afya. Alafu wasomaji zaidi ya milioni 20 wanaenda kusoma habari yake. Tutakuwa na kazi kubwa sana kuelimisha umma wa Tanzania. Lakini kwa kuwaelimisha ninyi kutumia kalamu zenu, tunaamini kwamba Watanzania walio wengi watapata habari ambayo ni sahihi. Na niwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nanyi katika nyanja mbalimbali. Tumezungumza hapa kuwapa kazi, mkafanye research, kuwapa elimu. Sema tu sisi tutaendelea kuwatumia sana katika hilo. Ila pili, niwaombe sasa tutoe habari, the right message. Na ndio maana ilikuwa mmoja akisema ametatizwa, natumia muda mrefu. Unajua wengine nilikuwa nawaboa, si ndio? Lakini lengo langu ilikuwa ni kwamba natamani huyo ambaye ametatizwa sasa atoke na the right message, kuliko akitoka hapa akaenda kuandika hata hivyo mkurugenzi wa bima afya alishindwa kutoa ufafanuzi kuhusu swala hili. Kwa kweli tunatakiana mabaya bwana. Ajira yangu hapo inakuwa kwenye rehani, si ndio? Kwa hiyo bado nafasi iko wazi, endeleeni. Kama kuna swala lolote tafadhali chonde chonde. Ofisi yetu iko wazi. Wengine mnawafahamu afisa habari wetu kina Grace, tumieni hizo nyanja. Wengine mnakutana kwenye magrupu huko ya WhatsApp, tafadhali. Wengine ni wamiliki wa hivi vyombo tunafahamiana, tulisoma nao kina Penny leo tumesoma nao, mimi nawajua. Kuna vitu wananiuliza pembeni, tuulizeni ili tutoe the right message.